Mimi niliposimama hapa na miaka 61 sijawahi kusikia neno kubidhaisha. Kama ndo tunatohoa, tutakuja kutohoa kila kitu tukitia sha ndio limekuwa neno la Kiswahili. Maana sasa hivi tunasikia watoto wetu wanataka kustopisha, na si watoto wetu, watu wazima. Maofisa hawa, unataka ripoti, wanakuandikia ripoti katikati na kustopisha. Kastopishwa kazi, sijui kafanywaje kazi. Maneno ya aina hii jamani, mabaraza yatizameni vizuri. Bidhaisha, hebu litizameni vizuri. Tunaweza kusema kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ulimwenguni. Bidhaisha. Labda ndo kutohoa, lakini kuna neno sasa. Sijui umefanya nini, umefanya kufanya hivyo kuyo. Na unalikuta kwenye maandishi. Sijui kitu gani kitu gani, watu wa filamu hao. Na mnajua filamu ndio zinasambaza maneno, si ndio? Sijui watu wanaoandika vichekesho nini, sijui nini nini kuyo. Sijui nini nini kuyo. Si wa zamani tunajua kuyo mlio wa kuku. Leo kuyo ndio inatumika kwenye Kiswahili. Kwa hiyo hapo mnapoongeza misamiati na kurasimisha, chagueni. Kuna neno janjaruka. Kajanjaruka? Janjaruka ni nini? Amekuwa mjanja. Kajanjaruka. Maneno ya aina hii na mengi na mengi na mengi na mengi. Watafiti mkipita mitaani huko mtayakuta mengi. Sasa mi naomba tu, tunadaiwa misamiati mingi ifike milioni 50, lakini sio wakina Kunyo na wengine na wengine. Na mnapotunga misamiati, hebu naomba mabaraza mawili kaeni mkubaliane. Kuna neno mimi kama makamu wa rais naomba kwenda kutawadha maaskofu. Mimi nikienda nasema nimekuja kutawadha askofu. Lakini wenyewe wanasema neno ambalo mimi kama Mzanzibari siwezi kulisema. Siwezi kabisa kulisema. Sasa kaeni mkubaliane. Kwa sababu wengine wakisikia sasa, Mungu wangu. Mwingine yuko comfortable na hilo neno. Lakini upande ambao wako comfortable ni wengi, na linatumika, linatumika na litarithishwa kwa watoto wetu. Lakini hilo neno wataalamu, hebu kaeni semeni vizuri. Limezoeleka, kimimi siwezi kulisema. Sasa mnaosimamia, hebu kuweni wakali kidogo. Maneno ya kutumika. Kuna maneno ya mizaha, kuna maneno ya kutumika na kupita, lakini kuna maneno ya kukaa kwenye lugha na lugha ikawa na heshima. Niwahakikishie kwamba serikali yetu itatekeleza malengo haya yote yanayohusiana na lugha ya Kiswahili yaliyomo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na taasisi na asasi za Kiswahili na wadau wote wa Kiswahili nchini.
Mheshimiwa Mama Samia, nikushukuru tena kwa kutuelekeza na kutukumbushia utekelezaji wa ilani katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Nikuombe sana au tukuahidi sana kupitia mashirikiano tulionayo wizara zote mbili ya SMZ na SMT, tutahakikisha tunakikuza Kiswahili, lakini tutahakikisha tunayafata maelekezo yote uliyotupa kwa lengo la kuhakikisha tunakikuza Kiswahili chetu, lakini pia tunahakikisha kwamba Tanzania tunaitangaza na utamaduni wake wa Kiswahili. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tukuahidi kwamba tutashirikiana mabaraza haya mawili ya BAKITA na BAKIZA kuweza kuinua vipaji vya watoto kuanzia shule za msingi, sekondari hadi elimu ya juu ambao watakuwa na talanta ya kukuza Kiswahili. Tutahakikisha Kiswahili kinapaa, tutahakikisha kama tulivyo sisi tunapokimbilia kusoma lugha za kigeni, basi na wageni wawe kimbilio kwa Tanzania kujifunza Kiswahili.